Suba, mimi ni mtu wa one term. Na mimi nataka kusema hivi. Unajua mimi nashindwa watu wa two term venye wanaongea. Unajua sa example mimi nimeandikwa kazi. Siwezi kaa kwa kazi yenye sipati kitu, ama nimefanya miaka 20 kwa kampuni na nikienda kuambia mdosa niongeze mshahara na niongezi. Ndio kwa sababu ule mama ameamua kujiondoa. Ako kwa serikali yenye ina manufaa. Serikali ya tapeli, serikali ya wizi, serikali ya uongo tupu, serikali ya kupromise promises zenye hakuna, serikali ya kufungua miradi zenye hakuna. Serikali saa hii wameleta kitu kingine, sijui nimesikia watu wa tuta wameleta ile ilikuwa wanadai hapo inaitwaje? Nyota. Nikuulize swali, kama uko tu mtu wa akili mzuri. Asubuhi anaambia babe, utakunywa nini? Utakunywa maziwa ama utakunywa nini? Utakunywa strungi. Yeye amekaa 20 kazi. Ni mtu mwenye anatembea na shoti kwa nyumba yenye si yake. Lakini mtu mwenye anaenda kazi, mwenye anakatwa mshahara, hawezi piga two term. Unajua watu, wacha nikuambie wakina nani huyu anaitwa nani huyu mwenye anasemanga sijui prime minister. Huyu ni mtu ajui kitu inaitwa pay slip ni nini. Ajui NHIF ni nini, ajui good conduct ni nini. Ndio kwa sababu anasema two term. Yeye akisema Raila the father, Raila the mwana, yeye ameshiba. Na ajui future yake ya kesho ni nini. Ukiangalia mtu kama Omosh, Omosh ni mtu ana future. Yeye anafuata mtu mwenye ameisha. Bwana, wacha tusidanganyane ndugu yangu. Usikomande mtu amebaki kuzikwa. Mtu mwingine ako hapa ni speaker, tunampeleka speaker. Mtu ako na kitambi na hajui kutumia kitambi yake mzuri. Ananienda akajitangaza ni mkubwa gunzi. Na hajui the minimum of gunzi. Nataka niwaambie watu wa tuta hana agenda. Huyu jamaa ni engineer lakini bado hana kazi. Anasema William Samoei hana kazi. Unapata mwingine ni mwalimu anatembea na koti moja kama mganga na kiatu moja. Na anaishi hapa sote na ni mwalimu. Na anasema two term. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kuja ubebe hapa vibaraka zako upatie kazi. Ndio tuseme hata si one term. Kuja ubebe vibaraka zako hapa. Kuna mwingine Tolman hapa. Ni mtu amesoma, anatoka mavipande watu wako sharp, lakini ameshikwa na kasumba ya ujinga. Anafuata watu wenye hakuna. Kizungu mingi na hakuna kitu. Ndugu yangu, wewe ni mtu unatoka na wameshanuka. Watu wamebewa na akili kama hii yako. Wewe ni mtu mwerevu, toka kwa two term. Hata watu wa na kurumianga na niuliza huyu jamaa Kinongondo ako na akili kweli? Unajua kwa nini Ong'ondo Were alikufa? Aliuliwa kwa sababu hakuwa mtu wa two term. No, wewe hujui, ni mtu una jirani wako. Nataka niwaambie Wajaluo, mfungue kichwa. Wewe unafuata mtu mwenye usaidiki. Wewe umeenda maandamano hapo, bado unarandanga hata kwa gunia. Wewe utaandamana hadi lini? Bado angalia maisha yako. Wewe unafuata kina Raila. Raila sasa amepeleka Dubai. Wewe sasa ukigonjeka ukianguka hapa, unapelekwa pale Mama Lucy, watu Jakarta usipogoma, utadungwa shindano. Utakufia kwa hiyo kitu. Alafu bado unasema two term. Two term makupiereu. Wacha niwaambie kitu moja. Sisi kitu tunajua 2027. 2027 William Samoei Ruto hata achukue Obura Kwera ngimeti wake, tunampiga bila condom, bila maji, aende nyumbani. Huyu jamaa mimi nataka niulize hapa. Ruto sijui alileta sijui ingine tulikuwa tunakopa hapa ilikuwa inaitwaje? Hustler Fund. Atakupatia je Hustler Fund mjalipa? Atakupatia sijui Nyota na hujalipa Hustler Fund. Venye unajua Ruto. Wacha nikuambie bwana, wacha kutumiwa kama mtu mjinga. Mimi wacha nikuambie kitu moja. Mimi nilitumika ya kutosha na nikakuja nikachanuka, ndio kwa sababu mnasema one term. Mimi sitaki kulia tena 2027. Nimechoka nikiona watu wakisherehekea, watu wakisema otire otire tene, wakiimba na sisi tunaingia tunaangalia hivi. Raundi hata mimi nataka nicheke na watu wanachekanga. Mimi nimeweka beti yangu itachomeka raundi hii. Pale George Natembeya yako, Kalonzo yako, Matiang'i yako, Riggy G yako. Hii haitachomeka. Hiyo tafadhali Ruto akufe tuchukue kitu. Hiyo ndio tumekubali. Na kuambia raundi tafadhali Ruto akufe, sisi Wakenya tukufi. Na mimi nataka niwaambie kama William Samoei unafikiria hii Kenya ni yako, 2027 ujaribu kukalia hii kitu, ndio utajua kuombwa ni nje. Tutakukimbiza hadi upite siku hiyo ukiendanga. Ukipita hapo Kisumu, watu wa Kisumu wanamalizana. Na wacha nikuambie kitu moja. Wajaluo ni watu wajanja. Wajaluo wataona Mluya amewekwa pale kwa ballot, hawezi pigia Ruto kura. Tafadhali mimi nikufa na Mluya kushinda kukufa na Mkale. Mimi siwezi patia Mkale betting yangu.
Mkale amekuwa kuongozi miaka nenda miaka rudi. Tena ndio huyu mwingine amekuja kutunyanyaza. Huyu sasa hata saa hii unapata watu wanasema two term hapa ina waemeraruka. Akienda mtoni anatoa na long long yote hizi tu muone chupi yake. Ananunua chupi na nini? Na Raila ameweka mtego huko, hakuna pesa watu term wanapata. Bwana, nataka nikuambie, mimi sichukui Raila nikimalizia. Mimi nataka niwaambie Raila Amolo Odinga, msidanganywe. Raila ni mgonjwa lakini wataki kusema. Hakuna venye mtu anaweza toka nje, hata kuna viongozi wa Jaluo wanasema tuombeeni Raila. Kwa nini mnatudanganya? Mtuambie Raila ako wapi? Hiyo ndio kitu nataka kujua. Raila ako wapi? Msitudanganye Raila ni mzima na kumbe ni mgonjwa. Mimi nataka niwaambie Raila kutoka aende kwa serikali ya William Samoei Ruto. Raila amekuwa na ugonjwa mingi sana. Which means huyu Ruto ndo anajua kitu inakula huyu Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Unajua Raila juzi alisema wanasimamisha mtu wao, ndio ugonjwa Raila ikaanza. Ni nini inaendelea? Bwana William Samoei Ruto, tuambie nini inakula Raila Amolo Odinga. Kutoka tangaza nataka kusimamisha mtu wake, ndio ugonjwa ikaanza. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Wajaluo msipofungua kichwa yenu, hata nyinyi mtakuwa mnalelewa kama watoto yatima. Nyinyi mnafuatafuata tu maboma za watu bali mtengeneze boma yenu. Boma yenu ndio ile inaharibika, moja boma yenu. Bado mnaangalia boma za watu. Mtalelewa kama walio walikuwa wanalelewa na baba yatima. Sasa hivi walio wamechanuka, mnaanza kulelewa na baba yao real. Baba yao mwenye anaitwa Tawe Movement. Na bado unapata mlio anatembea hapa na suti yenye Lokanga alikuwa na nini, anakimbia kile na Soweto, anachukua suti za watu za Oria, bado anasema watu nani natembea si mwanaume. Wewe tutakununulia viatu vibaya nayo hiyo suti. Mjinga wewe kumbafu.